Nesi maarufu nchini Australia, Bronnie Warren, alifanya utafiti kwa takriban miaka 25 akijaribu kuwauliza watu wanaokaribia kuondoka duniani katika eneo ambalo alikuwa anasimamia la hospitali la palliative care, watu ambao walikuwa na magonjwa ambayo kwa hakika yalikuwa ni terminal illnesses, magonjwa ambayo yalikuwa yanawapelekea katika kifo. Kwa alikuwa anauliza maswali tu kwamba kama ungekupewa fursa nyingine ya kuishi tena, je, ungeishi maisha yako kama ulivyoishi? Na mtu akisema ndio, alikuwa anamuuliza swali la pili, je, ungefanya nini cha tofauti? Okay? Kwa hiyo mara nyingi watu wengi aliwauliza kwamba kama wangepewa fursa ya kuishi tena wangeishi kama ambavyo waliishi. Wengi walisema hapana, tungeishi tofauti. Asilimia 98 ya watu waliowauliza walisema ningeishi tofauti. Kwa hiyo baada ya hapo walikuwa wanauliza swali lingine, ni kitu gani tofauti ungekifanya? Sasa katika huo muda wa miaka 25 watu walikuwa wanatoa majibu mbalimbali, lakini aligundua kuna majibu matano ambayo yanajirudia, ambayo ndio aliandika kitabu chake kinaitwa Majuto Matano ya Watu Wanaokufa, Five Regrets of the Dying. Haya majuto ni ya muhimu sana kuyajua na kuyafahamu ili na wewe usiwe mmojawapo wa watu ambao pengine watakuja kujijutia. Juto la kwanza kabisa ambalo watu wengi walilisema ni kwamba natamani ningeishi ndoto zangu na sio ndoto za watu wengine. Wengi waligundua kwamba baada ya umri wao kwenda, wanapokaribia kuondoka duniani, waliishi ndoto za watu wengine. Wengine waliishi ndoto za wazazi wao, wengine waliishi ndoto za marafiki zao, wengine waliishi ndoto za walimu wao, wengine waliishi ndoto za wenzi wao. Lakini walichokuja kugundua ni kwamba haikuwapa furaha katika maisha yao. Wakagundua walichotakiwa kufanya tangu mwanzoni ni kujua ndoto zao, kujua malengo yao na kuyaishi kwa uaminifu. Na wewe angalia, ili lisije likawa ni juto la baadaye. Usije tu ukaishi ndoto ya taaluma yako wakati kuna kitu kingine unatamani ukifanya. Usije ukaishi ndoto kwa matarajio ya wazazi wako au za mwenzi wako, mume au mke wako, mwishoni ukajutia kwamba umepoteza muda wako. Kumbuka, hatuna spare ya maisha. Maisha ulionayo leo ndio haya umeyaishi. Usipoishi ndoto yako hautaishi tena. Jambo la pili ambalo watu wengi walilijutia sana, walisema najutia kwamba nilifanya kazi na nikasahau na watu wangu wa karibu, hasa marafiki zangu. Yaani walichogundua ni kwamba wengi walijikita katika kufanya kazi kwa bidii, ambao ni jambo zuri, lakini liliwatenga na familia zao, ziliwafanya wasiwe na mahusiano mazuri na wake zao au waume zao, ziliwafanya wasiwe na muunganiko mzuri na watoto wao. Kwa hiyo ukakuta amefanikiwa kifedha, amefanikiwa kitaaluma, lakini hana ukaribu na watu wake wa karibu. Kwa kama ni baba anajigundua kwamba umri wa watoto umekuwa mkubwa, lakini hamna connection. Kama ni mama amekuwa busy, hamna connection na mwenzi wake, hamna connection na watoto wake, hamna connection na wazazi wake. Kwa hiyo inakuwa kama vile alichokifanya kimekosa maana, kwa sababu watu wake wa karibu hawakifurahii, kwa sababu kimewamtenganisha nao. Wengi walijutia mambo haya. Wakagundua kwamba pamoja na kwamba unataka kufanikiwa kibiashara, unataka kufanikiwa kitaaluma, unataka kufanikiwa kifedha, usipoteze au usisahau mahusiano ya karibu na watu wako wa familia yako. Jambo la tatu ambalo wengi walijutia ni kwamba wangetamani kuzizungumza hisia zao. Wengi walisema walikaa na hisia kwa muda mrefu ambao ziliwaumiza, wanatamani wangezisema mapema. Na nyingi zilikuwa ni hisia zinazohusiana na kutokusamehe, hisia zilizokuwa zinahusiana na uchungu, bitterness. Wanasema walikaa na majuto ya muda mrefu, walikaa na uchungu wa muda mrefu ambao wanatamani wangeusema, wanatamani wangewaambia watu, lakini matokeo yake walikaa nao na ule uchungu ulikuwa unawala. Na wengine walisema kwamba magonjwa waliokuwa nayo kwa wakati huo yalitokana hasa na hiyo hali ya uchungu wa ndani na hisia ambazo hawakuzisema. Na wewe pia usio mmojawapo ambao watu wanafunika hisia badala ya kuzisema ili uwe huru. Kwa hiyo mara nyingi watu hao walisema kwamba tunatamani kabisa tungezisema hisia zetu tena kwa uhuru sana bila kuogopa. Jambo la nne ambalo watu wengi walisema pia, walisema walitamani kuwasiliana na marafiki zao muhimu. Wengi waligundua kwamba kadiri maisha yanavyokuwa busy, kadiri wanavyokuwa na mambo mengi ya kufanya, walipoteza watu muhimu sana kwenye maisha yao, hasa marafiki zao wa karibu. Wengi ambao walizungumza jambo hili walisema kwamba hili ni juto, kwa sababu waligundua watu wengi ambao walijizungusha nao baada ya kufanikiwa, baada ya kupata kazi, baada ya kupata fedha, hawakuwa ni marafiki wa kweli. Walikuwa ni watu waliofuata vitu kwenye maisha yao, hawakuwa ni watu waliowafuata wao. Wale marafiki zao ambao ni genuine kabisa, marafiki wa dhati kabisa, waliopoteza mapema sana, na walijutia kwa sababu muda walipotaka kurudi kwa marafiki wa dhati kabisa, walikuwa hawawezi kuunganika nao tena, hawana stori za kupiga tena, hawana uhusiano tena. Kwa hiyo wakajikuta wamepoteza marafiki zao wale ambao ni genuine, na wamejizungushia na watu ambao sio halisi, ambao wakipata shida Huwa hawako tayari kujitoa kwa moyo wao wote kuweza kuwasaidia. Na hili ilikuwa ni juto ambalo wanasema wangepewa fursa nyingine ya kuishi, wasingepoteza marafiki zao muhimu ambao kwa hakika walikuwa ni watu wa msaada sana kwenye maisha yao. Juto la tano ambalo walilijutia sana, wanasema kwamba wangetamani kama wangefanya maamuzi yenye kuwaletea furaha kwenye maisha yao. Wengi waligundua kwamba kuna vitu walikuwa wanavitaka na kuna mambo walikuwa hayataki, lakini walikuwa wanaogopa kufanya maamuzi. Kwa maneno mengine, walikuwa wanaogopa aidha gharama ya maamuzi inayoambatana nayo, au walikuwa wanaogopa wataonekanaje, watu watasemaje kuhusiana na maamuzi yao. Kwa wengine wanasema nimekaa kwenye kazi kwa muda mrefu lakini sikuwa na furaha, lakini niliogopa nikiacha kazi watu watasemaje. Wengine wanasema nilikuwa na kipawa, nitamani kukiishi hicho kipawa, lakini nilikuwa naogopa watu watasemaje, wewe mbona umesomea udaktari unaishi kwa kutumia kipawa chako. Kwa wengi waliogopa, wakagundua kwamba furaha yao ilikosekana ndani yao kwa sababu ya wao kushindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo wengi walisema katika juto hili kwamba waligundua furaha haisubiriwi, furaha inatengenezwa kwa maamuzi wanayoyafanya leo.